Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, Ngosha TV katika kipindi chako kile ukipendacho cha michezo na burudani, michezo na burudani. Leo hii tunaenda kuletea msimamo wa ligi kuu ya Tanzania. Hiyo ni Tanzania Football Federation, hiyo ni TFF ambayo ni NBC Premier League, NBC Premier League ikiletwa na Tanzania TFF TV, TFF Radio na Ngosha TV. Basi tunakuletea ule uchambuzi wa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, tukiweza kuona nani kapanda, nani kashuka, nani vinara wa magoli na nani anafanya vyema zaidi, na yupi katoka hapa na yupi kaenda pale. Okay, tukianza na katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara hii, tukianza anayeshika nafasi ya kwanza kabisa katika ligi hii, huyo sio mwingine bali ni Dar es Salaam Yanga Africa. Hiyo Yanga African Football Club wenyewe inashika nafasi ya kwanza kabisa, nafasi ya kwanza kabisa ikiwa na pointi 35. Hiyo ni Dar es Salaam Yanga Africa inashika nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 35, ikifuatiwa na Simba Sports Club au mabingwa watetezi Simba Sports Club, wanyama kwa wanavyojiita wao wakiwa nyuma kabisa na pointi 25. Ina maana Dar es Salaam Yanga African wameweza kuishinda Simba Sports Club kuiongoza kwa bao kwa pointi 10 zaidi baada ya siku hiyo ya jana, napo kuweza kuicharaza au maafande walivyokubali kupigishwa goride. Kwa maafande walikubali kuingizwa selo, na wao maafande wakaingizwa selo kwa bao 1-0, ndio wakaweza kufikisha pointi 35. Kwa hiyo wameweza kuizidi Simba Sports Club kwa pointi 5, Simba wakiwa na pointi 25. Timu ya tatu ikishikiliwa na Mbeya City, Mbeya City Football Club. Hiyo ni Mbeya City inashika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na pointi 22, 22 pointi ndiyo wanazo hawa vijana wa Mbeya City. Nafasi ya nne inashikwa na hawa wanarambaramba kutoka kule Chamazi jijini Dar es Salaam, sio wengine hawa ni Azam Football Club. Wao wanashika nafasi ya nne wakiwa na pointi 21, wakiwa na pointi 21, ina maana wameachana pointi moja tu na Mbeya City. Mbeya City ikiwa na pointi 22, Azam wakiwa na pointi 21. Nafasi ya tano inashikwa na timu ya Polisi Tanzania. Hao ni Polisi Tanzania. Nao wameweza kuwa machachari kabisa katika msimamo wa ligi kuu, nao wameweza kushika hiyo nafasi ya tano. Nafasi ya tano ya imeenda kwa Polisi wakiwa na pointi 18. Okay, Polisi ikienda na pointi 18. Nafasi ya sita inashikwa na hawa jamaa wanajiita Namungo. Hiyo ni Namungo Football Club. Okay, hao ni wana Namungo Football Club wabishi kabisa, nao manguli hawa wakiwa wana pointi 17. Hao ni Namungo wakiwa na pointi 17. Nafasi ya saba inashikwa na Coastal Union Football Club, au ni Coastal Union, hao wana Coastal. Okay, nao wakiwa ni wabishi kabisa katika msimamo wa ligi kuu, nao wakiwa wakienda sare 1-1, nao wameshika nafasi ya 10 na pointi 17, kwa wanawazidi magoli na vitu vingine, ila nao wana pointi 17. Au ni Coastal Union. Nafasi ya nane inashikwa na hawa mabwana wa kutoka kule katikati mwa mji wa Tanzania. Hawa ni Dodoma Jiji. Dodoma Jiji Football Club, wao wanashika nafasi ya nane wakiwa na pointi 17 pia. Wakiwa na pointi 17 pia. Hao ni Dodoma Jiji. Nafasi ya tisa inashikwa na KMC Football Club. Vijana kabisa nguli nao wababe wabishi KMC. Tumeweza kuona msimu huu nao wameanza kufanya vizuri. Hao ni KMC, nao wameshika hiyo nafasi ya tisa wakiwa na pointi 15. Okay, hiyo ni KMC. Nafasi ya 10 ikishikwa na Geita Gold, au ni Geita Gold, wazee wa madini hawa kutoka kule kanda ya ziwa kule Geita, nao wakiwa wameshika na point, wakiongoza kwa pointi 14, wakiwa na pointi 14, hao ni Geita Gold. Okay, nafasi ya 11 inashikwa na hawa Katamiwa, hawa ni Kagera Sugar. Kagera Sugar Football Club, hawa kutoka kule, nao ni kanda ya ziwa kule kule pande za Bukoba kule Kagera Sugar, hao wakishika nafasi hiyo ya 11 wakiwa na pointi zao 13. Okay, yao ni Kagera wakiwa na pointi 13. Nafasi ya 12 inashikwa na Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza Football Club inashika nafasi ya 12 wakiwa na pointi 12. Okay, yao ni Mbeya City. Hapa tunaenda kumwangalia nafasi ya 13, hawa ni Mtibwa Sugar. Na wakatamiwa hao Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar nao kwa msimu huu nao hawajafanya vizuri japo wanajikongoja, ndio wameshika nafasi ya 13 nao wakiwa na pointi 12. Hao ni Mtibwa Sugar. Nafasi ya 14 inashikwa na Biashara United, nao kutoka kule kanda ya ziwa pande za Mara, hao ni Biashara United Football Club, nao wakiwa na pointi 11, hao ni timu ya Biashara. Okay, nafasi ya 15 inashikwa na our Ruvu Shooting. Hawa ni Ruvu Shooting, hawa Football Club nao wakiwa wamepata pointi 11. Nafasi ya 16 inashikwa na Tanzania Prison. Hao ni Tanzania Prison wakiwa wameshika nafasi ya 16. Hapa naona wana red nao wakiwa na pointi 11. Hawa ni Ruvu Tanzania Prison nao wakiwa wana pointi 11, wakiwa sambamba kabisa na Ruvu Shooting nao pointi 11, Biashara nao pointi 11. Hiyo ni msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bila kusahau tukianza kuangalia vinara wa mabao katika hii Premier League hiyo NBC, Tanzania Bara Ligi Kuu, tukienda kuangalia vinara wa mabao hadi kufika tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2022 katika mechi na timu na magoli. Katika mchezaji nafasi ya kwanza kabisa vinara wa magoli huyo anaitwa Fiston Mayele. Fiston Mayele huyo anatokea Dar es Salaam Yanga African akiwa ana mabao ameshatupia nyavuni magoli 6, katikisa nyavu mara 6. Huyo ni Fiston Mayele kutoka Dar es Salaam Yanga African ndio anashika nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili katika vinara wa mabao huyo anaitwa George Mpole, huyo ametoka Geita Gold. Huyo ni George Mpole katoka Geita Gold, naye wavuni akiwa ametikisa nyavu mara 5 akiwa ana magoli 5, naye huyo ni George Mpole kutoka Geita Gold. Nafasi ya tatu huyo anaitwa Vitaris Mayanga, huyo ni kutoka timu ya Polisi Tanzania akiwa naye ana magoli 5. Okay, nafasi ya nne inashikwa na Jeremia Juma, huyo anatoka Tanzania Prison akiwa ana magoli 5 pia. Huyo ni Jeremia Juma. Nafasi ya tano inashikwa na Lerians Lusajo, huyo anatokea Namungo, naye akiwa ametikisa wavu kabisa mara 5 akiwa anaongoza naye kwa magoli 5. Huyo ni kutoka kule Namungo, huyo ni Lerians Lusajo. Nafasi ya sita inashikwa na Faisal Salum kutoka Dar es Salaam Yanga African, huyo ni Faisal Salum kutoka Dar es Salaam Yanga African akiwa ameweza kutikisa nyavu mara 4, yeye anaongoza kwa magoli 4. Nafasi ya saba huyo ni Richard Ngondija, Richard Ngondia huyo kutoka Mbeya City, wazoma parachichi hao, naye akiwa ametikisa wavu mara 4, yani kwa naye ana magoli yake, ametikisa wavu mara 4, mabao yake 4. Okay, anafuata nafasi ya saba Na ya nane hiyo ni Meddie Kagere aka 14 jicho moja kutoka Simba Sports Club, naye akiwa ametikisa wavu mara nne na akiwa na magoli manne. Huyo ni Meddie Kagere, nafasi ya nane. Nafasi ya tisa inashikwa na Juma Luizio, huyo ni Juma Luizio, okay, kutoka Mbeya City, naye akiwa ana magoli manne. Okay, kaweza kufumania nyavu mara nne, kutikisa nyavu. Nafasi ya 10 kabisa katika wale vinara, huyo ni Saidi Ntibazonkiza kutoka Dar es Salaam Young African. Huyo ni Saidi Ntibazonkiza, naye akiwa ana magoli manne. Nafasi ya 11 kabisa anayefunga hapo katika vinara, huyo anaitwa Paul Nonga kutoka Mbeya City, naye akiwa ametikisa wavu mara nne, Nonga. Bila kusahau mechi tano zijazo za Dar es Salaam Young African, hao vinara kabisa wa ligi kuu ambao wanatuongozea ligi kuu hawa mechi tano za Dar es Salaam Young African hapa mezani tukiona kuna Yanga vs Coastal Union ambayo game itapigwa tarehe 16, hiyo ni tayari. Alafu kuna Yanga vs Polisi Tanzania ambayo game imepigwa jana tarehe 23 ambayo nayo tayari. Mechi ya tatu kwa Yanga ni Yanga vs Mbeya City. Hiyo ni Yanga vs Mbeya City ambayo game itapigwa Februari tarehe 5 mwaka 2022. Okay, nafasi ya nne na timu ya nne ambayo Yanga ambayo mechi tano zijazo bado inamkabili ni Yanga vs Mtibwa Sugar. Yanga vs Mtibwa Sugar ambayo game itapigwa Februari tarehe 23 mwaka 2022. Okay, timu ya tano ambayo inamkabili Dar es Salaam Yanga African ni Yanga African vs Kagera Sugar ambayo game itapigwa Februari tarehe 27 mwaka 2022. Okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, huo ndo msimamo wa ligi kuu. Ligi kuu tumeweza kuona hapo vinara wa mabao, tumeweza kuona game ambazo zinamkabili Dar es Salaam Young African katika mechi zijazo. Basi nakutakia usikivu mzema na Ngosha TV, bila kusahau hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza kitufe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za michezo na burudani nje na ndani mwa Tanzania. Kila baada ya masaa mawili sisi tunakudondoshea zile dondoo. Basi nikutakie siku njema na ufuatiliaji mzuri. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.